Na mnaionaje? Tulia Trust oye! Kwa jina mimi naitwa Fatuma Ismaili Kasenga, jina la babangu Mwakanyamale. Ninachotaka kukizungumza, natoa shukurani nyingi za dhati kwa niaba ya wakina mama wa Nane Nane na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Kwa nini? Tulia ni mtoto wetu, lakini ameiona thamani kwetu. Hili hajalifanya, na tunamuomba kwa namna pekee yake apekeleke shukurani zetu kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuthamini wakina mama na kina baba lishe na kina mama lishe, na kukwambia kwamba tusifunge vibanda. Tungefungiwa wakina mama tungekuwa wageni wa nani? Lakini amethamini na ametujali, na mama akazidi kuboresha, kwa sababu tumeambiwa corona bado ipo, lakini amejaribu kutujalisha na kutubeba kwamba wakina mama tusijisahau, tuendelee kufanya usafi ili corona Mungu aipeleke pembeni na sisi tuendelee kupata riziki. Kwa sababu bila mambo haya hatuwezi kwenda. Wenzetu wamefungiwa, wenzetu wanakufa. Lakini hivi tu sio vitu, ni sisi wenyewe tujijali. Na yeye ameonyesha upendo kwetu, na sisi turudishe shukrani kwake. Tunaomba shukrani hizi ziende kwa Mama Tulia Ackson, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Tuko pamoja naye kwa namna yoyote, iwe usiku au mchana, ima kufa ima kulala, tutatembea naye kwa pamoja. Na Mheshimiwa Rais amuone Mama Tulia Ackson kama ndio mlezi wa wanawake, sio Mbeya peke yake, Tanzania nzima. Asanteni sana.
Naitwa Upendo Edward Mwakagenda. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Tulia Ackson, kwa ajili ya msaada wake aliotupa kwa habari ya kuboresha habari ya corona, usafi. Tunamshukuru sana, atupelekee taarifa kwa kiongozi mkuu ambaye ni John Joseph Magufuli. Kwa kweli tunashukuru sana eneo la Nane Nane. Mungu Baba awasaidie sana.
Mimi naitwa Mariamu Idi. Tunashukuru Tulia Trust kwa msaada uliotupa, ametupatia ndoo, sanitizer, tunashukuru sana.
Binafsi kabla ya hapo,
Kabla hapo tulikuwa tuna kila mtu anakuta mfanya biashara na aproni, hauwezi kujua huyu anafanya biashara gani wala anafanya nini. Tunashukuru kwa msaada wake aliotupatia.
Naitwa Nuru Richard Mwaringo, ni mfanyabiashara na mama ntilie katika soko letu hapa Nane Nane stendi. Kiukweli tunamshukuru sana dada yetu Tulia Ackson kwa kutukumbuka katika ile aliyotufanyia, yani mpaka hadi tunashangaa yani. Kiukweli yani tunapenda tu tumwambie alipo tupo nyuma yake. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki, aendelee kumweka, amzidishie pale alipotoa, amjazie zaidi. Asanteni.
Wakina mama oye! Wafanyabiashara safi. Tunashukuru leo taasisi ya Tulia Trust tuko hapa kwa ajili ya kukutana na wamamalishe na kina babalishe, tuweze kushikana mikono kusaidiana katika shughuli mbalimbali. Lakini sisi leo tunaunga jitihada za serikali kwenye hili janga la usafi pamoja kuchukua tahadhari katika swala zima la ugonjwa huu wa corona. Leo Tulia Trust tumeambiwa hapa Nane Nane kuna vibanda 27 vya biashara, na sisi tumeleta ndoo 27, tumeleta sabuni 27. Kila kibanda kimoja kitapata ndoo moja na sabuni moja. Lakini kwa awamu ya kwanza kwa wafanyabiashara tulipata taarifa kwamba wako wafanyabiashara 105, lakini mama hapa mwenyekiti ananisaisha anasema wako wengi zaidi.
Amina.
Kwa hiyo aprons zimekuja za wale wachache kwanza 105, lakini sio kwamba hazipo, ninazo nyumbani, sikuwa na idadi.
Amina.
Ila nitawaleteni hata baadaye ama kesho. Kwa hiyo wote, kila mtu atapata aprons moja pamoja na ndoo na sabuni. Asanteni wa mama, naamini ndoo zitabaki kuwa nyeupe kama zilivyo na mazingira yetu yatakuwa masafi Asante.
kabisa.